Naam, ni kuelekea katika joto la Kariakoo Derby ambapo vumbi hilo linaenda kutihimika siku ya Jumamosi tarehe 20 pale katika uwanja wa Lupaso jijini Dar es Salaam, almaarufu kama Benjamin William Mkapa. Mimi naitwa Ali Upuju, hii ni Main FM. Tumekuja katika kijiwe hapa maeneo ya Karume. Kijiwe chini kinaitwaje kwanza bwana Masai?
Bana, hapa kinaitwa Coffee Center Karume.
Coffee Center Karume. Maana naona baada ya barabara hapa mmehamia huku sasa hivi.
Ndio, tumehamia huku baada ya kutolewa na changamoto ya barabara. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na Yanga wameamua kuja hapa na tunashukuru kwamba tumepewa hapa na sisi tuendelee kutumia. Tumeachwa na uongozi wa soko tutumie hapa tukujadili mambo ya mpira hapa. Hapa ni mpira tu.
Sawa sawa, huyu anaitwa Masai almaarufu Masai Yanga, lia lia garagara. Unalia sana eh?
Yanga nailia sana. Yanga mimi nilialia kweli kweli, wananifahamu hapa Karume.
Sawa sawa. Lakini vile vile kulia kwangu ninaye Titus ambaye yeye ni mbobezi mkubwa wa kuweza kuichambua timu yake ya Simba Sports Club. Bwana Titus, vipi?
Safi tu.
Kwema kabisa.
Fresh.
Mbona kama umepoa?
Niko vizuri na unajua kabisa kwamba Simba Sports Club ina watu makini. Kwa tupo vizuri.
Bwana wana Simba mmemkubali huyu? Hapa maana yake Simba wapo, Yanga wapo. Wana Yanga, Masai mmemkubali?
Sasa na lazima nikubali Yanga tuko, unajua na sasa hivi Yanga ndio inaonekana iko juu. Simba ni underdog, kwa hiyo lazima Simba wanyoe. Na Yanga ukijua kwamba sasa hivi wako juu, utaona mashabiki wa Yanga hawana papara. Na ndio maana tumeipa hii mechi kwamba inaitwa mechi ya wazee.
Mechi ya wazee.
Mechi ya wazee. Mechi ya wazee.
Bwana sawa sawa, huyo anaitwa Masai Yanga Lialia anasema kwamba kuelekea katika Kariakoo Derby ambayo itaenda kupigwa pale siku ya Jumamosi mishale ya saa 11 jioni. Niko na wachambuzi wangu huku upande wa Simba, huku upande wa Yanga. Tunataka tuweze kuangalia katika kudadisi na kuweza kuchambua mchezo huu utakuwaje nje na ndani ya uwanja. Ni mchezo wa wazee kama Masai alivyosema. Tuanze na mwenyeji wa mchezo.
Asante.
Titus, nitarudi kwako, au sivyo? Masai, mchezo huu tarehe 20 kuweza kupigwa pale katika uwanja wa Lupaso, nyie kama wanayanga unaozungumziaje?
Asante ndugu mwandishi. Kwanza mchezo sisi tunauchukulia serious kuliko watu wanavyofikiri. Kuanzia uweledi wa uongozi wetu, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki. Kwanza sisi tutajaa kuliko wao, maana yake kwanza mchezo ni wa kwetu. Kwa hiyo tumejiandaa vyema mashabiki kujaza uwanja, hiyo moja. Na hapa Karume kutakuwa na gari tatu zitakazoelekea uwanjani.
Okay.
Alafu namba mbili, huu mchezo si masiara kama watu wanavyochukulia. Tunajua tunacheza na mkubwa mwenzetu. Simba ni mkubwa hata kama atabezi Ni underdog lakini ni mkubwa mwenzetu.
Unasema underdog lakini. Okay.
Underdog kwenye pitch sasa
Kwa ataingia uwanjani kama amenyong'onyea.
Lakini sio kwamba underdog kwamba tunamchukulia hapo. Tuko serious, maana yake ni mkubwa mwenzetu. Haya makombe ameshachukua na yeye ndio tunashindana dabi ya Kariakoo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo dabi sio tu ya Kariakoo, ni Afrika imeanza kuvuma. Ukijaribu kuangalia kuna dabi nyingine tarehe 20 ya Kenya. Gor Mahia na SV Leopard.
Leopard.
Wanataka dabi ya mashemeji kule Kenya. Lakini bado ina mvuto wa Kenya, wametoka waje kuangalia dabi ya Kariakoo.
Watu wanasafiri nchi mbalimbali.
Watu Wanaacha dabi yao ya mashemeji wanakuja kuiangalia dabi, maana yake imekuwa katika Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wake. Na hasa kipindi hichi Yanga ambaye ameonyesha uwezo mkubwa kwa Afrika. Tumeitangaza Afrika sana tulipocheza na Mamelodi. Sasa nisibeze kule, nirudi kwenye mchezo wa tarehe 20. Maana ya kuipa heshima kwamba hii ni dabi na wazee tumewapa kazi. Baada ya kuangalia wenzetu kama wamenyong'onyea, wamenani, lakini wako na wenyewe wanataka kutengeneza jina kupitia hili kwamba wamesambaratika, hawaelewani, inaonekana uongozi wao hujakaa sawa, wachezaji wamekaa hawaeleweki, lakini wanataka kujisafishia nyota hapa, na ndio maana tumeona tukasema wazee tunawakabidhi dabi. Kwamba sisi wachezaji wetu wako vizuri, uongozi uko vizuri, mashabiki wako vizuri, lakini wazee ipelekeni hii dabi, maana tuko serious. Na wazee ndio wanafanya jambo taratibu bila kuliumiza. Unajua panapo kwa wazee haliharibiki neno. Baada ya kuchungulia kwamba inawezekana maneno yakaja kuharibika, tumewapa wazee, maana yake inaonesha ni jinsi gani tuko serious.
Hii kusema maana mechi ya wazee maana yake ni mchezo ambao unachezwa nje ya uwanja au?
Haimaanishi hivyo. Bana, Yanga imeshazoea historia ya kutengeneza kila mechi muhimu tunaipa jina Pacome Day, Aziz Ki Day, unaona Nzengeli Day. Sasa hii ni Mudathir Day, siku ya simu. Sasa hii tukaiona tukatafuta wachezaji, tuwape na wazee naye heshima yao. Maana yake nini? Maana wazee? Wazee ndio wameanza kuitengeneza klabu ya Yanga, wana historia na Yanga, wanajua dabi inavyokuwa ni jinsi gani inavyochezwa dabi. Mbali ya ndani ya uwanja, nje ya uwanja, lakini wanajua wazee, maana ndio wana historia. Tukaona vijana sasa hivi, kwa sababu uongozi wetu ni vijana wengi. Makini, vijana makini, sio vijana tu, vijana makini wenye weledi. Wakasema tuwape kwa sababu wazee walitupendelea vijana tuongoze timu. Sasa na sisi tunawarudishieni wazee, chezeni hii dabi maana mlishatupa. Kwa hiyo
wazee wacheze hii dabi.
Wacheze.
Sio kina Pacome.
Wacheze.
Wacheze dabi. Maana yake nini kucheza? Maana yake kuleta amsha amsha kwamba wazee wakitangulia tayari tumeshapewa, wachezaji wanapata morali kwamba bana nisimwangushe mzee, kashanituma kazi. Hata mimi ni Masai, nimeshasema Masai alia. Kwetu sisi ukishakuwa tunaitwa mrani, mzee anapumzika. Ukishakuwa na mrani, yani mzee akishakuwa na kijana wa kiume, ameshaua Simba, anaambiwa sasa kijana tumekuachia boma, mzee anakaa pembeni. Kwa mantiki hiyo mzee anakaa pembeni. Sasa mzee anasema bana nataka nikuone kijana wangu unafanya kazi. Ndio maana vijana wakasema baba nataka nikuonyeshe, lakini nimekupa nitangulia, ulikuwa unapita wapi, ulifanyaje ukamuua Simba? Ndio maana tukaita wazee day.
Tuizungumzie ndani ya uwanja sasa. Inaonekana katika michezo miwili mitatu ya nyuma ambayo ilitoka ulikuwa na baadhi ya majeruhi katika kikosi chako cha First 11 ambao ni muhimu sana. Kuna wakina Yao Kouassi, kuna wakina Pacome, Aucho tuna ameweza kurejea. Sijajua mpaka sasa hivi kuelekea katika huu mchezo ambao utaenda kupigwa siku ya Jumamosi, kuna baadhi ya wachezaji bado inawezekana ukawakosa. Je, utatumia formula yako ile ile ambayo ulikuwa umeweza kuitumia na Mamelodi?
Hapa kwa Simba siwezi kutumia formula ya Mamelodi. Nitakuwa na formula ya Simba. Maana Simba ana kiwango cha Mamelodi. Mamelodi kwa sasa hivi ndio iko in form barani Afrika. Tofauti na Simba. Simba nitatumia mfumo ambao nitakaye kuja nao na utamuona jamaa Gamondi huyu master atacheza mechi ambayo aishacheza. Hawa jamaa wana kumbukumbu ya goli 5. Japokuwa alikuwa kipindi ile mjomba tuliomfungaisha virako akaondoka bana Robertino. Lakini kwa kipindi hicho tunamwangalia huyu jamaa Benchika ana uwezo kama wa Diamond, ni kocha mzuri. Kwa hiyo tutakuja na plani nyingine B. Na kuhusu usikie shaka mtangazaji kuhusu akina Pacome, Yao Yao na Khalid Aucho. Khalid Aucho ulimuona juzi alicheza. Alicheza kidogo. Yuko fiti. Lakini tulimwacha atunze energy kutokana na nini na hili game. Unaona? Na pia hata tukimweka Mkude, hamna namba 6 Mkude hapa kama Tanzania yule. Anaitwa Mkude Simba na sisi yani amezaliwa tena upya kule Yanga. Kwa hiyo hata huyu Casemiro huyu maana yake hata tukimwacha Casemiro.
Mkude anaitwa nani? Wewe bwana.
Na Simba wakamwambia ni Mkude Simba, baada ya kumpa Casemiro Simba wakaona wivu wakasema tumuite Mkude Simba. Lakini Casemiro amezaliwa upya. Kwa hiyo tukimweka Mkude hatuna shaka.
Kwa hiyo nyie hamna shaka endapo ikija ikitokea Pacome yupo, hayupo, Yao Kouassi hayupo, hamna shaka wana Yanga.
Bana hatuna shaka, mimi nakwambia Mamelodi Yao hayupo, Pacome, Khalid Aucho ambaye ndio engine ya Yanga. Lakini umeona mpira tuliopiga wa akili kubwa na nani. Sasa huyu Simba huyu ambaye sasa hivi kidogo kiwiliwili kimekatika. Huyu Simba ambayo yani ule uongozi wake umekatika kwa makundi makundi. Huyu Simba ambayo ametoka kwenye mechi 4, amepigwa 2 za kimataifa, ame draw moja, amefungwa moja na Mashujaa. Huyu Simba angalia sisi kwenye mechi ya kimataifa tumetoa draw 2 na goli moja tumenyang'anywa tuliofunga kwa Mamelodi kwa Afrika Kusini. Alafu tumeshinda mechi zingine 2. Umeona kwamba huyu jamaa unashindana naye mechi 4 ametengeneza physique ya hali ya juu, anaonekana yuko on fire. Alafu unakuja kukutana na mtu ambao mechi 4 kaenda kama anachechemea kavunjika kiuno. Kwanza morali hawana, nini wana nani, japokuwa wanaweza wakatengeneza, maanake viongozi wa Simba walivyoona tulivyotoka kule tunazomewa, tuwapeleke wa jamaa kwanza huku Zanzibar tutengeneze kidogo nani hali fulani cha tension. Hii ni kwenda kujituliza tu. Lakini sisi hatuna wasiwasi, hatutoki nyumbani tukaenda pale Victoria. Vijana wakamwambia tulieni hapa. Mna mechi muhimu, kaeni, fanyeni mazoezi, tulieni. Tulieni, viongozi wenye adili wanakuambia tulieni. Maana yake hii mechi ni muhimu, na ndio maana nikakwambia tumeichukulia serious. Ndio maana nikakwambia ni underdog, lakini tumewachukulia kama wakubwa wenzetu.
Hapo hapo. Hapo hapo. Underdog lakini wakubwa wenzenu. Titus.
Naam.
Umepoa?
Ano, nilikuwa namsikiliza kaka mkubwa na kwa heshima ambayo nampatia kwa msikivu zaidi kuangalia anaishia wapi ili nianzie hapo kumuonyesha namna.
Ndio. Tuanzie hapa hapa Titus. Simba inaonekana ni underdog kivipi? How?
Moja, nafikiri sitatembelea zaidi maneno ya ndugu yangu ambaye amepita.
Sawa.
Nafikiri hilo neno libaki upande wake, lakini kwa namna ambavyo natazama Simba
Upande wake, sawa. Kwa hiyo Simba sio underdog.
Tuelewane kitu kimoja ndugu mwandishi, sawa? Simba Sports Club ni giant Africa. Yaani tumeshatoka kwenye hizo level ambazo wenzetu wanaziona, ambazo wanafurahia. Unajua, nitakupa mfano mmoja. Msimu huu, yani sisi ni kawaida yetu kucheza michuano mikubwa. Wameingia robo finali, umeona taifa kilichotokea. Kuna mtu pale akazimia, manake ni ule ugeni kwamba sasa mkiangalia kijana kama mimi, yani kwa akili zangu tu nikiona Simba Sports Club mfululizo, saa ni robo finali ngapi?
5. Sasa tutoke huko kimataifa. Ni hivi. Nikianza moja na upongeza uongozi wangu wa Simba Sports Club. Umekuwa ni uongozi ambao unafanya kazi kubwa sana nzuri, tunaiona. Changamoto hazikosekani, lakini hayo ni mambo ya ndani, tutaweka sawa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi moja napenda kuambia wana Simba wenzangu, wanachama, mashabiki, sawa, na wapenzi mbalimbali wa Simba Sports. Moja, mechi ya kesho kutwa ni mechi muhimu sana kwetu. Ni mechi ya kulinda heshima yetu, ni mechi ya kwenda kuonyesha kwamba namna ambavyo mnatuchukulia sivyo tulivyo. Sisi ni daraja lingine. Sisi ni university ya soka la Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, sawa. Sio kwa bahati mbaya tumefanya hivyo kwa muda mrefu sana na imedhihirika, na ndio maana inakuja Super League, Super 8 ya timu 8, Simba Sports ndani, Mazembe ndani, Afrika Mashariki na Kati. Nitajie timu nyingine ambayo imeingia, hakuna. Sasa ni hivi, Narudia tena, Super 8.
Kwamba Yanga haijaingia? Super 8.
Timu ambazo zimeshiriki kutoka Afrika Mashariki na Kati ni mbili tu, Mazembe Nglebe na Simba Sports Club Lunyas kutoka Tanzania. Hakuna tena timu nyingine. Sawa, sio kwa bahati mbaya, kwenye renki ni namba 5. Sasa kuelekea mchezo wa kesho kutwa, nini tuna mawazo yetu? Nafikiri hawaelewi kwa nini tunaenda Zanzibar. Ndivyo maisha ya timu 10 bora kwenye renki za CAF wanavyoishi. Yaani unapokuwa klabu kubwa ni lazima uishi kikubwa. Sawa, ni lazima utumie pesa. Sasa kwenda kule Zanzibar ni gharama, ni pesa nyingi. Sawa? Sasa tunaonyesha kwamba mnavyotuchukulia sivyo, maisha yetu ndo hayo. Tunatoka hapa tunaenda kukaa Zanzibar siku mbili, tunarudi. Tunajiandaa kutengeneza utimamu wa akili, kutengeneza utayari wa mwili, maarifa mengi tuje kuimplement kwenye kiwanja siku ya mechi. Sasa nini tunafanya kuelekea mchezo huo? Moja kitu ambacho binafsi nafurahi sana ni kuona kwamba wachezaji wetu wote wako vizuri, na niwahakikishie kwamba wachezaji wanaendelea vizuri, na binafsi nawafuatilia zaidi kupitia Simba App. Ndio uzuri wa hivi vitu, yani unaiona timu.
Inanyesha hapa sasa hivi.
Nafikiri ni April, ni mwezi wa 4. Kwa hiyo kuna hizi mvua ni kulingana na geographical condition.
Condition.
Mwezi wa 4, mwezi wa 5.
Hazihusiani kabisa na nyie.
Narudia tena, mwezi wa 4, mwezi wa 5 ni miezi ambayo wote tunafahamu. Kwa hiyo inawezekana sawa kukawa na so unajua wanyama namna wanavyoishi kwa jamii ya Simba. Ukishaona hivyo unajua kuna baraka inakuja.
Okay.
Ndio maana ukiangalia tumejiandaa vizuri. Sasa nizame zaidi kwenye pichi, maana mimi ni mpenzi zaidi, mlaji zaidi. Kwa squad tuliyokuwa nayo namuonea huruma mtani. Kwa squad tuliyokuwa nayo, wachezaji ambao tunao, sawa, namuonea huruma.
Hivi hapo hapo Titus, mpaka sasa hivi tukizungumzia katika squad, Simba ina first 11.
Of course ina first 11.
Ambapo labda nikikupa nafasi Titus sasa hivi uweze kuanza kunitajia kikosi cha Simba Sports Club kuelekea mchezo dhidi ya Yanga.
Nafikiri ndugu mwandishi,
Tusikilizane ndugu zangu.
nafikiri miongoni mwa kitu ambacho mnakosea sana waandishi na upande huo wa Gaza au upande wa Jangwani ambapo mvua inanyesha maji yanadondokea, yanatoka Msimbazi pale mjini yanaingia bondeni kule. Sijajua kama njia ya kuelekea makao makuu inapitika. Niko mnapotosha watu.
Ndio.
Sawa? Ulimwenguni kote hakuna timu ambayo haina first 11.
Sawa sawa.
Umenielewa?
First 11 tunazungumzia katika timu sawa.
Simba sasa ngoja tukupe kitu mwandishi.
Sawa.
Ndio nikakwambia kwamba unapokuja Simba Sports Club unakutana na watu makini, watu wenye data, watu ambao wanafanya statistics za kutosha.
Sawa.
Simba Sports Club first 11 ipo. Ayub Blacklead mbavu ya kushoto kule Shabalala, mbavu ya kulia unakutana na Show Me the Way.
Kapombe.
Anaitwa Show Me the Way. Nionyeshe njia tu nichukue mali nipeleke mjini.
Sawa.
Sawa? Show Me the Way. Inonga Baka, Che Fondoh Malone. Ukuta wapi? Yeriko. Unakuja hapa namba 6. Kulingana na dabi, kulingana na heshima, kulingana na mpinzani tunayekutana naye na kwa namna alivyo sasa hivi.
Sawa.
Unajua sisi tunakupokea kadiri ulivyo. Kwa namna alivyo mpinzani wetu,
Iko kikosi ulichokitaja maana yake ndio unapokutana naye huyu.
kwa namna mpinzani wetu alivyo. Mpinzani wetu yuko vizuri, hatuwezi kuficha hilo.
Sawa.
Kwa sababu yupo vizuri,
Bana, mpinzani yuko vizuri Yanga basi.
tutaenda tukiwa vizuri pia. Hatuwezi kwenda kinyonge kwa sababu mpinzani yuko vizuri. Kwa hiyo tunaenda
Mbona kama anakubeza hivi? Unaona kama umekubali timu yao.
hawabezi kwa sababu wanaelewa kitu ambacho kinatoka Msimbazi. Unajua nimeshasema role model wa timu zote Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, ukitoa Englebert Mazembe ni Simba Sports. Kwa hiyo sio tu wachezaji, viongozi. Mimi kijana wao Golden Boy wa Simba Sports ni role model wa huyu Faza.
Unanielewa?
Sawa.
Yaani yeye mwenyewe anajua kwamba kijana wangu akikaa akizungumza, sawa, nyeupe itakuwa nyeupe, nyekundu itakuwa nyekundu, lakini kijani na njano ambayo amevaa kaka yangu pale itabaki vile vile.
Sawa sawa.
Sasa mimi kwa nini nimechagua nyeupe na nyekundu? Ni sababu zangu ambazo nimeangalia vision. Yaani napenda kitu ambacho kinakuwa na vision. Kitu ambacho kinakuwa
Okay, turudi pale katika kikosi, umeishia Inonga Baka pamoja na Chibalonza.
okay. Nikija namba 6 hapa chini, nikija hapa 6 hapa chini, hapa atakaa Fabrice Luamba Ngoma.
Sawa sawa.
Juu yake atakaa Kanuti. Na nitasema kwa nini nimepanga iko kikosi. Kanuti namba 10 Clatous Chota Chama. Sawa? Nahitaji kushambulia, nimesema naangalia aina ya mpinzani jinsi alivyo, ana uimara. Hasa kwenye baadhi ya maeneo, kuna maeneo ambayo mpinzani uimara wake ni mkubwa.
Sawa.
Iko lazima ni confess, sawa? Sasa winga moja naangalia nianze na nani? Winga moja nitatia Willy Essomba Onana. Huku nitatia nani? Huku nitatia no. Tulieni kidogo wananchi. Tuko Msimbazi, hatupo mitaa ya Jangwani. Jangwani kuna maji. Hapa ni Msimbazi. Atulie kidogo. Huku nitatia Kibu Denis. Clatous Chota Chama atakaa namba 10 hapa. Saido ataanzia kwenye mbao ndefu. Ni kaka mkubwa, anahitaji mapumziko, anahitaji kuangalia kwamba wadogo zake wanafanya nini, akarekebishe makosa.
Sawa.
Umenielewa? Nitaanza na Pao Jobe hapa juu. Maana yake ni nini? Tunakaba kuanzia juu. Kutokana na uimara wa mpinzani, tunaweka phase tatu. Phase ya kwanza tunaanzia kukaba juu kwa Pao Jobe. Anakuwa more defensive kuanzia eneo la ushambuliaji. Tunakuja phase ya pili, Sadio Kanouté anakaba katikati. Then phase ya chini, sawa, tunakuwa tuko free, tuko na mtu ambaye anaweza kupiga penetration pass, pasi za upendo. Wana Simba, makofi kidogo. This is Simba Sports Club. Unaona hii raha sasa? Pasi za upendo, huyu mwamba anakuwa yuko free. Umeelewa? Wakati huo show me the way na Shabalala watakuwa wanafanya, unazijua wiper za gari? Watakuwa wanafanya hivi. Sio kwa bahati mbaya.
Wanapishana.
Yaani wakipanda hivi ni kumwaga maji. Muda huo sisi huko tunakaanga chips. Niwaambie Jumamosi sisi wenye Simba yetu tutakuwepo uwanjani.
Hapo hapo Jumamosi wenye Simba wao watakuwepo uwanjani.